Yo, what up guys, I go by the name Don Gigs Mr 48K, na leo niko Bamburi kwa mwanangu hapa anakwenda kwa jina Amoo Biriani. Nakuaje mwanangu?
Mambo poa.
Fiti kabisa.
Alhamdulillah.
Mwanangu, sauti yako iko chini. Sijui wewe unaweza tusongezea sauti hiyo juu kabisa yani. Uko poa mwanangu?
Uko fresh kabisa.
Au sio?
Ah,
Sasa mwanangu, mimi niko natuma maswali matatu kuhusiana na Amoo Biriani.
naam.
Ni swali la kwanza ni Amoo Biriani ilianzia wapi?
Amoo Biriani ilipoanzia imeanza muda takriban kama miaka 10 saizi.
Yeah.
Kama mtu ajua Masters Gorofani, hapo ndo Amoo Biriani ilianzia.
Yeah. Amoo Biriani ilipoanzia.
Ah, hapo ndo rasmi Amoo Biriani ilianzia.
Swali la pili ni Amoo Biriani na customers wake. Yani anawahudumia vipi customers wake? Ndio maana kila mmoja anabaki tu akiimba tu Amoo Biriani, Amoo Biriani, na bado inakuwa the best biriani hapa, yani hapa hapa town yani.
I think kitu cha kwanza kabisa ukipokea mteja huwa ni best services. Wewe si umekula?
Yeah, nimekula.
Umeona chakula umeandaliwa vipi, umefurahi, si ndio?
Best in the world yani.
Best in the world.
Best in the world yani.
Kitu cha kwanza hata kabla ya chakula yako haijafikia customer huwa ni service kwanza.
Yeah.
Ile service ndio inamvutia mtu ili arudi.
Yeah.
Sio kwamba tukosei. Kunako kule kukosea kwamba umeteleza kitu fulani, huwezi kuwa perfect kila siku, lakini mi I think service is the best thing katika biashara.
Na swali langu lengine ama la mwisho, naona bana maswali nitazidi kukuuliza. Idea ya Amoo Biriani ya kupika mabiriani na pilau ilikuja na nani? Ama ilikuja kwa njia gani?
Idea tuseme ilikuwa kwanza, sitataja watu majina nini, lakini idea ilikuwa wakati tukianza, si tulianza tu special biriani na pilau, hatukuchanganya vyakula eti mara umepika chapati, mara imebaki, mara umepika chapati maharagwe mchanganya, umepika samaki mchuzi, ushaona?
Yeah. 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 Elewa.
Tukasema tuwe unique, kwa nini tusifanye biriani na pilau peke yake? Ushaona? Mwanzo ulikuwa mgumu, lakini mwisho watu wakazoea kwamba kuna bezi fulani ukitaka kwenda kula biriani kwaenda mahali fulani. Na sisi hapa Bamburi ndo watu wa kwanza kuuza biriani, na tukaitengeza kwamba waweza kufanya biashara ukaspecify kitu ukasema mimi nauza biriani na pilau peke yake, na biashara ikawa inaendelea kama kawaida. Ndio kama sisi hapa tuuzi chakula chingine chochote, ni biriani tu na pilau, best in the world.
Swali lingine ni kwamba ni changamoto gani zenye wewe unapitia kama Amoo Biriani?
Changamoto zipo.
Changamoto zipi?
Changamoto ni pale mtu anapokuona wewe kama Amoo Biriani kwamba uko perfect kwa kila kitu, kwamba wewe huwezi, yani wewe kulingana na vile unavyoproduce watu kitu pale nje, wanaona hapana, huyu jamaa yuko perfect, ambapo bado pia sisi ni safari ni ndefu ya tunaenda twaenda yani tukijifunza vitu vipya nini, ndio maana always tunataka kukua the best.
Yeah. Yeah, safari ndefu ya.
Sawa. So hiyo kukua the best ku maintain ni changamoto pia, maanake si kila mtu mwenye atafurahia test yako.
Sasa mimi yeah.
Mtu atakaa pale TikTok akwambie wewe bwana
Yeah, naelewa. Ndio kila mmoja yuko na test tofauti tofauti.
hivyo sasa.
So tukiendelea endelea, unajua mimi nimetokea Kilifi na nimekuja huku Bamburi kwa sababu ya biriani tu la Amoo.
Hiyo pia ni challenge.
Sasa vipi kunaweza kufunguliwa branch hata kama ni Kilifi town pale, ili pia sisi tupate kusaidika na biriani na pilau la Amoo?
Watu wa Kilifi na wa challenge, sawa.
Yeah, watu wa Kilifi. Yeah, watu
Nataka mniweke comment hapo zijae zifike 2000, sawa.
yeah. Watu wa Kilifi, hii ni yenu watu wa Kilifi.
Watu wa Kilifi comment hapo zifike 2000, sawa.
Watu wa Kilifi. Yeah.
Mtajua Kilifi kuna population ambayo inajua Amoo Biriani and Pilau Bamburi. Tutakuja sisi Kilifi, si big deal.
Tukimalizia malizia Amoo Biriani, tunatazamia kitu gani kupitia kwa Amoo Biriani?
Amoo Biriani sasa hivi kulingana na mahali tumefikia, M ni kubwa sana na tuna inspire vijana.
Yeah. Yeah.
Soon mtaona ma branches wenye wako mbali ambao hawezi fika tutawafikia. Hiyo ndo M. M ni kufungua branches, Amoo Biriani, Amo kitu fulani, kama ni Amo nguo, kama ni Amo hivyo.
Amoo Pizza.
Yani malengo ni makubwa, yani watu watarajia vitu vikubwa sana.
So katika mitandao hivi wanakupata kama nani katika mitandao?
Ukienda TikTok search Baba D ama Amoo Biriani Bamburi, sawa?
Yeah. Yeah.
Mitandao yote Amoo Biriani Bamburi. Nenda Instagram search Amoo Biriani Bamburi utanipata.
Bamburi. Yo, ushamaliza.
Imeisha. Wewe ndio useme, mimi naongea.
Imeisha hiyo.
Mimi naongea bro, nikiwa na mic najisikia niongee.
Nimeambiwa wanaongea sana bwana. Hey bwana, hii inabidi tulikatishe hapa hapa. Yo. I go by the name Don Gigs Mr 48K. Inapatikana pale TikTok, Instagram, Facebook kama Don Gigs Mr 48K. Inapatikana pia pale YouTube kama Gift Kithi. Niko Amoo Biriani. Wazee wako na juice nyingine tamu sana, yani ziko baridi kama moyo wa ex. Nakwambia leo sitaki niongee sana jamani. Asanteni pia kwa yule mwenye anatutazama. Niko Amoo Biriani. Karibuni pia, mnakaribishwa hapa.